Leo katika kipindi cha Kamera Yetu Mtaani kimemulika suala zima la wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama machinga ambalo limekuwa gumzo hasa baada ya baadhi ya viongozi kuwataka wahamishwe sehemu zisizo rasmi na kuwekwa sehemu rasmi zilizotengwa maalumu kwa ajili yao. Kamera Yetu Mtaani imezungumza na wamachinga wa Mwenge jijini Dar es Salaam juu ya kauli hizo za viongozi na wao wanazichukuliaje.
Majina anaitwa Chris Mushi, ni mfanyabiashara wa Mwenge muda mrefu sana. Na tuko Mwenge muda mrefu kabla hatujavunjiwa kupisha ujenzi wa barabara. Alikuja ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya Kinondoni, Mheshimiwa Chongoro, sasa hivi ni katibu mkuu wa CCM. Alikuja alitutoa machinga wa Mwenge bila hata mabomu, kwa maelewano tu mazuri, akatupeleka Coca-Cola kule chini. Lakini tulitii amri na alikuja mwenyewe kutugaia yale maeneo kule Coca-Cola. Tukahama wote tukaenda kule. Lakini kipindi tunaenda Coca-Cola tulienda na misingi yetu mizuri tu, wala tulikuwa hatuna shida. Tulikaa kule Coca-Cola hakuna biashara kabisa. Mpaka watu tukakata misingi yetu ikaisha kabisa. Ndugu mwandishi, na tulijaribu kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa serikali. Tuliomba kuonana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, huyu Mr. Godwin Gondwe. Tulienda pale kuonana naye tukamuelewesha, lakini kabla hatujaenda kule kwake kuna matendo yalikuwa yanafanyika hapa ambayo sio ya kibinadamu. Kwanza matendo hayo yalikuwa sisi tunavunjiwa usiku kwa usiku, watu wanakuja saa 9 usiku wanatuvunjia mabanda yetu. Tukija asubuhi tunakuta mabanda hamna. Tunaanza kujipiga piga tena, tunatengeneza meza zetu, tunaendelea na biashara zetu. Tukikaa tena baada ya miezi miwili wanakuja tena wanavunja. Kitendo cha kutupelekea sisi kwenda kumuona yule mkuu wa wilaya ni kutaka kwenda kujua ni kwa sababu gani sisi tulitii kukata vitambulisho vyetu vya ujasiriamali na tuko barabarani, tuko pembezoni mwa barabara. Sisi kwa nini tunavunjwa usiku wa manane? Sisi ni wakimbizi, ni Watanzania halali au ni watu wa namna gani? Kiukweli alitusikiliza akachukua maoni yetu, lakini tu ambacho tulikuja kugundua kwenye pale ofisini kwake kwamba hizi taarifa alikuwa hana, na hizi taarifa zilikuwa zinafanywa na baadhi ya viongozi wa manispaa wakiwepo au maafisa masoko au wakurugenzi na wengineo, lakini mkuu wa wilaya hizi taarifa yeye alikuwa hana. Kiukweli alisema kwamba hili swali nitalifanyia kazi. Kwa hiyo huku tulipo huku ndo kuna unafuu, na kwa sababu barabara tumeshaiacha na mtaro kama unavyoona ndugu mwandishi, tumeacha kule mbali, tumejibanza huku. Tukijipanga vizuri sisi huku tunapatia riziki zetu. Kwa nini wanang'ang'ania tutoke wakati barabara na mtaro nini kila kitu tumeshauacha mbali? Na sisi sio wakorofi. Kama ulishawahi kusikia machinga wa Mwenge ameleta ukorofi hata siku moja wapi? Machinga wa Mwenge ni watu wasikivu, ni watu ambao ukiwaelewesha kitu wanasikia. Sasa hebu niambie hichi kipande chote kilichobaki ndugu mwandishi, kikubwa kabisa cha kufanyia biashara. Wanataka kwa nini wanakimbizia kule Coca-Cola wakati sisi tunaweza ukajibana huku pembeni tukakaa kwa utulivu? Na machinga wa Mwenge hata ukiwaambia na upite kila meza, ukiwaambia bwana hebu nionyesheni vitambulisho vyenu vya ujasiriamali, asilimia kubwa wanavyo. Lakini kwa nini maagizo yanatoka serikali tunayatii, lakini wao wanatuletea vitu ambavyo sivyo?
Kwa majina naitwa Zuberi Ali Saidi Milawandu, ni machinga wa Mwenge hapa. Kuhusu haya matamko yanayotoka na viongozi wa serikali au wa nchi, sometimes yanatukosti sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kama kuhusu swala hili la wafanyabiashara wadogo wadogo tuondoke pembezoni mwa barabara. Kwa mfano hapa Mwenge, ukizungumzia Mwenge, hii Mwenge ilikuwepo enzi na enzi. Mimi mwenyewe hapa nimemaliza zangu shule, mtaani sielewi, nimeitwa na rafiki yangu nikuja Mwenge hapa, nilikuwa sina familia. Umeona bwana, nilikuwa sina familia, sina chumba, nilikuwa nakaa nyumbani, lakini mwisho wa siku hapa kupitia hii Mwenge nimekuwa na maisha yangu na mtoto wangu na mke na maisha yangu yanaenda vizuri. Kwa hiyo sasa kupitia tamko hili unajua linatukosti watu wengi. Umeona bwana, linatukosti watu wengi kweli kweli kutokana na jinsi ilivyo. Sisi tumepisha hapa mwanzo, waheshimiwa walituambiaje tupishe barabara, miundombinu inatengenezwa hapa Mwenge, tukaipisha kwetu, tukaenda Coca-Cola kule. Watu tumeenda na mitaji yetu mizuri, mwisho wa siku mitaji imefilisika. Umeona bwana, mitaji imefilisika, tumerudi nyuma. Tabidi tuanze tena kudunduliza tena mdogo mdogo, tumedunduliza mdogo mdogo, mwisho wa siku tumerudi tena hapa, mambo yanakaa sawa. Kuhusu swala la viongozi kuongelea wao kutoa matamko yao tu, bwana imekuwa hivi, tokeni hapa, sijui namna gani vipi, inakuwa sio vizuri.
Sisi wamachinga tupo. Kama nataka kufanya mambo yenu, tuiteni wamachinga, baadhi ya machinga waiteni, shaurianeni hapa tunafanyaje.
Mimi naitwa Sharifu Hassani, niko Mwenge toka mwaka 2002 nikiwa natafuta riziki zangu hizi hapa. Tunashukuru baada ya serikali ya awamu ya tano tuliona uhuru wa wajasiriamali. Tunamshukuru Mungu na ndugu yetu na mama yetu Mama Samia akiwa makamu wa rais, wote waliweza kutupatia uhuru wa wajasiriamali. Tunashukuru sana, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano na tunaishukuru serikali ya sasa. Mimi mjasiriamali, mimi niungane na mheshimiwa mbunge wa mbunge Msukuma kwa hoja zake kwamba watumishi wengi wa halmashauri wako tayari kuchonganisha wananchi wake na mheshimiwa rais, kwa sababu alichokisema mheshimiwa rais Mama Samia, hata Magufuli alikuwa hakitaki watu kufanya biashara kwenye service road na kwenye mitaro. Unaona, lakini kama kuna sehemu ambazo watu vipande vimebaki, watu wana haki ya kufanya biashara. Sasa mama anaposema kupangwa, mama amesema watu wapangwe, yeye anakuja tu anasema watu wamesema watoke. Sisi kama wajasiriamali hatutovunjika moyo wala hatutojenga chuki hata kidogo na mama yetu Mheshimiwa Mama Samia. No, tutampenda na tutaendelea kumpenda kwa sababu tunajua kabisa ana nia ya dhati na sisi, ila ni hao watumishi wachache tu wa huko halmashauri wanaotafsiri kauli za Mheshimiwa Rais wanazitafsiri tofauti. Unaona, mfano sisi hapo unapotuona mheshimiwa, ndugu mwandishi wa habari, kakangu yuko kwenye kibanda hapa, mtalo ule pale, unaona sisi tuko hii sehemu, unaona haina madhara. Ilikuwa ni kitendo tu cha kusema jamani, tunaomba kama kuna watu sita tuangalie utaratibu gani mtakaa, njia za kwenye maduka zipitike, na wewe ukipanga labda msiweke turubai, labda mweke miamvuli ili na wenye maduka waonekane. Unaona, hizo ilikuwa ndio njia, tuitane tukae. Lakini tunavyoona dalili ya Mheshimiwa Gondwe ni kiongozi makini, ila anapaswa atambue pale kuna watumishi tu ni matatizo, tena sio kidogo. Na unapokuwa mkweli siku zote unaonekana wewe huna nidhamu, unaona, kwa sababu unasimamia ukweli. Tuite machinga jamani, kuna 1 2 3 jamani, mko 10, wenzenu wasikae barabarani, sisi tutashirikiana. Mbona mengi tunashirikiana? Yaani kuna wanapokuwa na shida zao binafsi, sisi tunatumika kweli. Wanapopata yale mafanikio yanapotokea, wanaanza kusema wale vijana watukutu, wanatuweka watu pembeni. Unaona mheshimiwa, mimi nilikuwepo wakati wa uhamasishaji wa machinga kwenda kule chini. Ilikuwa ni siku ambayo msiba wa Mheshimiwa Reginald Mengi, mkuu wa wilaya, alikuwa anahangaika sehemu sisi ya kutuweka, akaenda kutuweka kule chini kwa mwaka mmoja. Alisema tukaende kule chini, tukakae kule chini. Lakini yeye mwenyewe mkuu wa wilaya msoto wa kule alikuwa anaujua. Tumeenda tumekaa naye vikao mara nyingi sana. Akawa anaangalia jinsi gani mradi uende faster, sisi turudi hapo. Mwisho wa siku tumekaa kikao sisi halmashauri pale na mheshimiwa mkuu wa wilaya Chongolo ambaye saizi ni katibu mkuu, akawa na mshauri afisa biashara ambaye alikuwa ni pastori, kwa nini usifunge barabara hata zozote mbili, hawa vijana wakapata riski, kwa sababu anasema kule hali ni ngumu. Unaona, kama mtu tu katibu mkuu anatambua kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inawatambua hawa wajasiriamali, japo si kukaa ovyo, tupangwe sehemu tulizopo tunazoona sehemu rafiki kwa biashara, tupangwe. Kama unaona vitambulisho vyetu havina haja, basi watuambie na sisi tukate sasa leseni, labda tulipe kileseni, sababu inaonekana neno machinga kwa watu wengine ni kero, lakini mimi naamini Mheshimiwa Rais anatambua. Ndio maana ukiangalia hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano, ukiangalia Mheshimiwa Rais Mwinyi Zanzibar naye kazindua vitambulisho kwamba wanatambua umuhimu. Unaona? Sasa tunashangaa hata juzi eti umoja wa wafanyabiashara wampongeza Mheshimiwa Rais. Kwani Mheshimiwa Rais alisema hataki wafanyabiashara ndogo ndogo? Yaani kuna watu wako tu kwa ajili ya kuchonganisha watu. Unaona? Wako tu unaona kabisa wana dalili tu ya kuchonganisha sisi na Mheshimiwa Rais. Lakini sisi tunawajua zaidi wanavyojijua wao. Ila tunaomba tu Mheshimiwa Rais aangalie, kwa sababu ana jicho la tatu aangalie. Kwa sababu tutapoanza kusema ukweli, kuna siku atasema sisi hatuna nidhamu, watatutafutia makesi, unaona? Bwana hawa hawana nidhamu, hawa ndio vishawishi vikubwa. Hapana, kiongozi hapa kuna kasoro gani? Yaani hapa wewe utuambie. Ukija sisi kusema uzunguke humo ndani, meza zilizopo mbele ndio meza za wenye maduka hao hao. Sasa nani anamzuia mwenye duka? Mimi au anajizuia yeye?
Wakili TV ikamtafuta wakili msomi Henry Mwinuka kuzungumzia upande wa kisheria wa suala la wamachinga kuhamishwa limekaaje kwa kuzingatia misingi ya haki na sheria za nchi.
Huyu hapa.
Leo ningependa kujadili au kuzungumza au kutoa maoni yangu kuhusiana na hili swala la uhamishaji wa machinga na shughuli ambazo wamekuwa wakizifanya na maeneo ambayo wamekuwa wakiyafanya, lakini vile vile na mkakati ambao umekwepo wa maksudi wa serikali wa kutaka kuwapanga wamachinga hawa katika maeneo ambayo yanakuwa yanaenenda pengine na biashara zao, lakini vile vile na swala zima la mipango miji. Sasa katika kujadili hili, swala hili la wamachinga na biashara ambazo wamekuwa wakizifanya limekuwa ni la muda mrefu. Kwanza lazima tukubaliane kwa pamoja kwamba kumekuwa kwa namna moja ama nyingine kuna changamoto lakini kwa upande mwingine pia ni swala ambalo linagusa uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba hawa wamachinga ambao tunawazungumzia hapa ni watu wengi wao wakiwa ni vijana wa Kitanzania ambao wamekuwa wakitafuta riziki zao kwa kupitia biashara za kuchuuza vitu mitaani katika maeneo mbalimbali. Na maeneo maarufu sana yamekuwa ni yale maeneo ambayo yamekuwa na msongamano mkubwa wa watu. Kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam utaona kwamba wamekuwa watu hawa wengi sana vijana wa kimachinga kwenye maeneo ya katikati ya jiji, kwa mfano eneo kama la Kariakoo ambapo kumekuwa kunafanyika hizi biashara, lakini maeneo kwa mfano kama ya Mwenge kwa wale watu wenyeji wa huku watakubaliana na mimi, lakini vile vile maeneo kama ya mawasiliano au kwenye kile kituo maarufu kinaitwa SIM F2 ambapo ni karibu na ofisi za TCRA pale, maeneo yale wamekuwa ambao mwanzoni walikuwa Ubungo. Kipindi kile stendi ya mabasi bado yuko kule na kituo cha daladala cha Ubungo kikiwepo pale Ubungo Maji. Kwa hiyo kimsingi hawa wamachinga wapo maeneo mengi zaidi ya hayo niliyoyataja, hayo ni mfano tu. Lakini kumeibuka pia upande mwingine wa wananchi ambao wao sasa hawafanyi biashara hizi. Aidha wanakuwa kwenye mizunguko yao ya kawaida ya kila siku, kwa maana labda ya kutaka huduma kadha wa kadha na hivyo kupita kwenye maeneo hayo. Lakini vile vile watu ambao wanatumia vyombo vya moto, kwa mfano madereva mbalimbali na wale wanaokwenda kwa miguu na kadhalika. Sasa hawa nao wamekuwa na haki au wana haki ya kuweza kupita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa ikizingatiwa kwamba sote tunafahamu barabara ambazo zipo kwenye maeneo hayo ambayo nimeyataja si kwamba ni barabara ambazo zimefungwa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mwananchi anaweza akawa pia na mizunguko yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine akahitaji kupita kwenye maeneo hayo. Sasa hawa watu wakitaka kutumia haki yao ya kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanakutana pia na watu ambao na wao kwa sehemu moja ama nyingine wanajitafutia riziki au kipato ili waweze kuishi. Kwa hiyo kuna masuala mbalimbali yanaingiliana hapo. Lakini vile vile tunarudi kwa upande wa serikali ambayo na yenyewe ina jukumu la kuhakikisha sasa mambo yanakwenda kama ambavyo yanatakiwa kwenda, kwa maana ya kwamba hawa vijana ambao wamejiajiri kama wamachinga wanaweza kuendelea kutafuta riziki zao katika nchi yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku wakiendelea kuzihudumia familia zao. Lakini vile vile Watanzania wengine pia wanapata haki ya kuweza pengine ile tunasema freedom of movement, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuendelea na shughuli zao mbalimbali, si lazima hizo za kibiashara, shughuli zozote zile. Na kwa kuwa serikali haijazifunga kama nilivyosema barabara hizo, sasa inapotokea mtu amekwenda kwenye maeneo yale inakuwa ni ngumu pengine, au kunatokea na clash of rights, yani haki zinagongana. Kuna huyu anatekeleza haki yake ya kufanya kujitafutia kipato, mwingine naye anatekeleza haki yake ya kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hili sasa limeibuka kuwa ni tatizo. Lakini vile vile ikumbuke kwamba wamachinga hawa katika kutatua changamoto zao hizi, serikali ilipata hata kupitisha kupitia bunge ile tozo ya shilingi 20,000 ili machinga aweze kupata kitambulisho ili aweze kufanya biashara. Na wakati tozo zile zinatolewa au vitambulisho hivyo vinatolewa, wamachinga hawa waliambiwa kwamba wanaweza kufanya biashara sehemu yoyote pasipo kugasiwa na wanamgambo ambao walikuwa wakiwagasi na kuonekana kuwa ni tatizo kipindi hicho cha nyuma. Hilo lilikwenda vyema na tuliona serikali ikijitahidi kuhamasisha wamachinga hao pia kuweza kuchukua hivyo vitambulisho. Kwa hiyo sambamba na hilo pia kuna sheria ya mipango miji Sheria namba 355, sheria ambayo imerejelewa mwaka 2019. Sheria ambayo inaeleza kinagaubaga kwamba miji pamoja na majiji yanatakiwa yapangwe vipi, shughuli gani ifanyike wapi na kwa utaratibu upi, na wapi paendelezwe vipi kwa utaratibu. Kwa hiyo makazi, sehemu za biashara, sehemu za viwanda, sehemu za huduma za kijamii ipo ili kuhakikisha kwamba miji au majiji yetu yanakaa katika hali nzuri, pengine pia hata ya kuvutia. Kwa hiyo pia kuepusha hata matatizo mengine. Kwa mfano kama unafanya shughuli za kiuchumi kwenye eneo ambalo pengine linapaswa kuwa ni eneo la huduma za kijamii, maanake utasababisha pale mgongano, au pia eneo la viwanda itasababisha shida pale. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine, sheria ya mipango miji yenyewe ipo sasa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari wake. Sasa tatizo pia lazima tuelewe, pia kuna tatizo la ajira, ambalo tatizo la ajira limesababisha vijana wengi na watu wengi kujiajiri wao wenyewe ili kutafuta hizo riziki ambazo tumezizungumza hapa. Kwa hiyo kuna mgongano wa mambo mengi sana hapo katikati. Na hawa wamachinga ambao pengine sasa hivi wanatakiwa waondoke kwenye hayo maeneo, pia kwa muda fulani waliachwa kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ikatengenezeka kama hali ya kwamba kama vile wameruhusiwa kuwepo kwenye maeneo haya, kitu ambacho sio sahihi, kwa maana ya kwamba ukiangalia yale maeneo jinsi yalivyokaa kimkakati sio ya shughuli za namna ile. Na tatizo sio kufanya biashara, tatizo ni kwamba zile njia na miundombinu inakuwa imezibwa kabisa. Kwa hiyo juhudi za serikali za kuangalia namna ya kushughulikia jambo hili ni nzuri na ni za msingi. Ni lazima kuona namna gani mgongano wa hizi haki unatatuliwa ili kila mwananchi aweze kuenjoy, aweze kufurahia haki zake akiwa ndani ya nchi hii. Lakini pia tunapowatoa sasa hawa wamachinga, ni lazima pia mimi ninafikiri busara pia inatakiwa kutumika kwamba watolewe hawa wamachinga na kupelekwa kwenye maeneo mengine, sawa, lakini pia lazima tuangalie kwamba je, maeneo hawa wamachinga wanakoenda kuna mzunguko wa biashara zao? Je, kuna soko? Kwa sababu kama hakuna soko itakuwa ngumu sana hawa wamachinga kuweza kukaa kule, na itaonekana kana kwamba shughuli zao za kiuchumi pia pengine zinaweza zisizae matunda kwao. Kwa hiyo ni lazima kuangalia ni namna gani tuna kweli sheria zinakataza au zinazuia mtu kufanya biashara kwa mfano barabarani, hicho kitu hakiwezekani. Lakini ni lazima tuangalie sasa, tunakutoa hapa ambapo ulikuwa umezoea kufanya na pengine kwa wakati fulani aliachwa afanywe, na anapelekwa sasa sehemu ipi. Na kama kuna mikakati mingine, watu wa mipango miji na maendeleo wanaweza wakaangalia kwamba labda ni kwa namna gani hawa watu wanaweza wakawekwa sehemu ambazo pia sio tu ili mradi sehemu, ila ni sehemu ambayo hizo shughuli zao za kiuchumi zinaweza zikafanyika. Pia lazima kuwa kuna ushirikishwaji kwamba wazungumze nao. Tumeshuhudia haya yakifanyika hata pale Mwenge kwa mfano, eneo ambapo panajengwa mradi ule wa mabasi ya mwendokasi, kulikuwa kuna wamachinga wengi sana. Kuna mazungumzo yalifanyika, hatukuona fujo yoyote. Nafikiri huyo ambaye ni katibu mkuu Mheshimiwa Chongolo ambaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi sasa ndo alikuwa mkuu wa wilaya kipindi kile kwenye lile eneo, alizungumza na hawa watu. Kwa hiyo ni vizuri kutumia tu pia busara kwamba hawa ni wananchi, ni Watanzania wenzetu, wana familia pia zinawategemea. Tuzungumze nao, tuambie kwa nini ni busara kuweza kupisha maeneo ambapo shughuli zao zinaathiri haki nyingine, na kuona namna gani ya kupanga mipango kwa pamoja. Wakati mwingine hata kuzungumza kwa pamoja kwamba ni wapi mnafikiri tunaweza wakaenda na sehemu ambapo shughuli zao za kiuchumi zitakwenda vizuri. Kwa hiyo busara ichukue nafasi yake, sheria iko wazi pia, na vile vile hawa watu washirikishwe. Kwa kuna ushirikishwaji ili kuondoa malalamiko mbalimbali na pia dhana ya kuonekana kana kwamba pengine haki zao haziangaliwi, hasa kwenye ile haki ya wao kujitafutia kipato. Kwa hiyo mimi kama mwanasheria natambua kwamba pia kuna changamoto hapo. Si rahisi sana kushughulikia jambo kama hili kwa sababu kuna haki za watu wengi wanaathirika. Kwa hiyo njia nzuri sana ni kuwashirikisha hawa watu, lakini vile vile hawa watu pia kuelimishwa kwamba kwa nini kile wanachokifanya pengine hakileti tija kwenye jiji letu, na hasa ukizingatia kwamba jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo linaendelea kukua kwa kasi. Kwa hiyo hali hii ikiachwa iendelee kukaa hivyo hivyo, inaweza ikafika wakati kukawa hamna barabara hata moja ambayo mtu anaweza kupita. Kwa hiyo kimsingi ni jambo la kutumia busara, sheria ndio zipo, tuangalie jinsi ya kuzitekeleza huku tukiwashirikisha wananchi. Asante.
Hawa hapa wamachinga wakitoa kilio chao kwa Rais Samia juu ya suala lao la kuhamishwa kwenye maeneo yao na utaratibu unaotumika.
Basi niombe serikali kwa huyu rais wetu mpendwa Mama Samia asikilize kilio chetu. Watendaji wake kuna baadhi wanaomwangusha.
Mimi naamini Mheshimiwa Rais ana macho, ndio maana nilisema usione jicho lake liko vile. Mheshimiwa Rais anajua na ana macho. Na si kwamba ajui mambo ya Mwenge, anayajua. Ila kuna watu tu, ndio maana nimesema hajaumbwa kufoka foka. Hajaumbwa yeye kwa kufoka foka, anajua kuna watu wanambip bip, wanambip bip. Njoo utaratibu jamani, kipande hichi watatosha machinga hawa, tupange meza saizi moja. Unaona njia za kwenye maduka, waliobaki twendeni kule jamani, mnaona mliopo hapa, msiruhusu wenzenu wakae kwenye mitaro, wakae kwenye barabara. Sisi wenyewe tuwe walinzi wa wenzetu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.